E bana, DSTV wanakuambia panda tukupandishe, na hapa niko na my brother Tino pamoja na mrembo anaitwa Karen, wanapatikana kwenye Pazia. Inakuwaje bro?
Yeah, fresh, mambo vipi?
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Umeshaini kinoma noma kwenye Pazia.
Yeah, nashukuru, asante. Unajua ndo kazi yangu ile, kwa hiyo lazima tupige kazi kama kawaida. Yeah, na DSTV inatufanya tunafika mbali zaidi.
Karen, mambo vipi? Ah, yeah, sure. Karen, mambo vipi?
Poa mzima.
Kama kaa.
Niko fresh.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Experience ya kufanya kazi na brother kwa sababu ni long time ago.
Bwana, sasa hivi ni experience kubwa sana kwa sababu Tino ukicheza naye kwanza anakuchezesha, unajua una enjoy eh? Mnafanya kile kitu yani kama mmezoeana muda mrefu, kumbe ndo mmekutana. Kwa hiyo na enjoy sana kucheza na huyu bwana kabisa.
Sifa moja kwake.
Anacheza vizuri na ni handsome.
Mimi nahisi labda pengine baada ya kutoka huko hakuna mazungumzo yote ambayo yaliendelea kwa sababu wewe ni piskali ujue.
Hapana, kwanza huyu ana girlfriend wake na mimi na boyfriend wangu. Kwa hiyo tunakutana kikazi.
Eh, bana, noma sana. Long time sana bro kwenye industry hii hapa na ujuzi ni mwingi sana. Tulianzia kwenye tamthilia back in days Kaole kule, tukaja kwenye single movies, soko la Muhindi pale nini hivyo, lakini game ikaja kuonekana kama kuyumba kwa kiasi fulani, na this time tumerejea huku. Je, yeah, hili linaweza likaja likarudisha game yetu kwenye hadhi ya juu?
Of course ni kweli kwa sababu tumetoka chini tunapanda juu kama mnavyosema kwenye DSTV, panda tukupandishe. Yeah, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo tulipanda, kwa hiyo sasa hivi tunazidi kupandishwa juu. Kwa hiyo DSTV inatufanya tufike mbali na kazi zetu ziende mbali zaidi. Mara kwanza kipindi hicho tulikuwa tunatoa mikanda DSTV, nini VHS, DVD. Sasa hivi hatufanyi hivyo vitu tena. Sasa hivi tunarusha kazi zetu online na kwenye TVs kama hizi za DSTV, channel kama hizi watu waangalie. Kwa hiyo naona mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi ya mwanzo. Sasa hivi tuko juu zaidi ya mwanzo. Yeah.
Soko likoje?
Soko liko vizuri sana sana kwa sababu tunaishi kwa ajili ya sanaa. Sasa hivi kama zamani tulikuwa tunaishi, ingawa katikati kazi iliumba, sanaa iliumba, lakini sasa hivi sanaa imekuja kunyanyuka tena zaidi kabisa. Yaani watu wanafanya vitu vizuri na wanafanya vitu vikubwa na malipo yanakuwa yako juu zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunategemea mwanzo. Yeah.
Kuna ambao labda wanaogopa labda Tino bana, Tino ujue long time ago ni msanii mkubwa, gharama yake kumshirikisha kwenye kitu chako kiko juu sana. Hebu watoe woga.
Yeah, mimi ni mtu wa kawaida kwanza sana sana, mtu wa kawaida. Hata maisha yangu pia ni maisha ya kawaida kwa siwezi kufananisha maisha ya sanaa na maisha yangu. Nikiwa kwenye sanaa nakuwa kwenye sanaa, nikiwa kwenye real life nakuwa kwenye real life. Kwa hiyo watu wasiniogope, wanifuate, wafanye kazi na mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram, wakiandika tu Tino Muya pale wanaipata, na wakiangalia DSTV Maisha Magic Bongo channel 160 watanipata pale kwenye kazi zangu. Kwa hiyo watu wasiniogope, wanipende na wafanye kazi na mimi kama kawaida, wala wasiniogope. Anytime nawakaribisha. Yeah.
Tino, long time sana kwenye game na una vijana wengi sana ambao umewatengeneza. Mbali na kuwa kuna vijana wengi umewatengeneza, lakini kama kaka una kauli, si ndio? Una kauli ya kuweza kuzungumza chochote kwamba hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kutupiana maneno kwa wasanii, vitu kama hivi. Tumeona juzi kati Wema pamoja na Elizabeth Michael na mimi na nani tena na huyu na Mayasa Mrisho na vitu vingine kama hivi hapo. Una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho kinaendelea?
Labda mimi kama mimi naweza kuongea kitu kimoja. Unajua sisi tumefundishwa discipline. Watu wanakosa discipline, yani heshima, mtu kujiona wewe ukoje. Watu wanajiona tu ovyo ovyo, mwisho wa siku watu wanakudharau. Mimi naweza kusema kwamba watu wanatafuta kiki tu. Ni upumbavu. Mimi naweza kusema ni upumbavu, mtu anatafuta kiki. Mimi siwezi nikakaa nikabishana na mtu eti kwenye mitandao eti hivi na hivi na hivi na hivi. Na wewe vile vile unaongelea masuala ya watu, kwa nini utafute kiki? Kama unajulikana unajulikana, fanya kazi nzuri, watu waone kazi zako. Zile kiki unazozitafuta zinatuchafulia na sisi tunaonekana hatuna maana. Leo mtu akifumaniwa sehemu anaonekana msanii fulani kafumaniwa sehemu, alafu ukiangalia yule sio msanii. Au demu fulani kavaa nguo za utupu, alafu ukiangalia watu wanasema msanii, kumbe sio msanii. Kwa hiyo wanatuchafulia na sisi tunaonekana hatuna maana. Mimi nawaambia kweli, kama wakikasirika wakasirike, hizo ni kiki za kishamba, hazina mpango wote, afu ni ushamba.
Kweli tutawapa.
Harmonize ameimba ushamba ni ushamba. Waache hivyo vitu vya kijingajinga, watafute kiki kwa kufanya kazi nzuri, wasianze kufanya mambo ya kubishana bishana. Huo ni ujinga tu, afu ni ushamba, kwa sababu wanabishana leo, kesho yameisha, mtu anatafuta na kiki nyingine. Kwa hiyo huwezi kuishi na kiki always.
Fanya kazi nzuri, wale ni wasanii wafanye kazi nzuri, wabishane kwenye kazi, sio kubishana kwenye mambo ya kipumbavu. Mimi nasema huo ni ushamba, wakikasirika wakasirike, acheni kutafuta kiki kwenye ma TVs, kwenye ma Instagram, hayana maana yote. Yani afu tunaonekana sisi tuna miela, afu tunaonekana tunafanya kazi kubwa, serikali inatuangalia na tunaona wako vizuri, hatufuatilii, kumbe wao ndio wanatuharibia. Lakini si bado maisha yetu bado tunahitaji kufika pale ambapo tunahitaji kufikishwa zaidi. Kwa hiyo waache ushamba huo. Yeah, Konde Boy amesema ni huo ni ushamba.
Karen anakwenda kwenye umaarufu sasa hivi na pengine kuna mengi ambayo atakutana nayo. Emu mpe usia kwanza.
Ya, usia wake mimi namchana live. Kwanza huyu ni Piskari, tunamcheki jinsi alivyo. Piskari afu avai viatu namba 47, anavaa viatu namba 5, namba 6. Kuna wengine Piskari wanavaa viatu vikubwa sana. Kwa hiyo mimi namshauri ajielewe kwanza. Yeye ni msichana mrembo, kila mtu atamhitaji. Kwa hiyo ajielewe na asikubali kutumika kwa kila mtu, kwa sababu sio kila mtu anakuhitaji anakuhitaji kwa mazuri tu. Mwingine anakuhitaji kwa mabaya, anahitaji kukutumia tu, kashakuona kwenye TV uko mzuri, unapendeza, anahitaji kukutumia then anakudump huko. Inakuwa haina maana. Unajua wasanii wengi washafanyiwa hivyo, tunawaona. Leo wanakuwa hawana chochote. Kwa hiyo yeye ajiheshimu, ajitunze, ajione ana thamani kuliko mtu mwingine. Ile thamani anayoiona yeye anayo, yule mtu mwingine atamuona huyu kweli, da, huyu anajiona yuko hivi, basi atulie. Yaani ajione yeye ni keki, ajione yeye ni dhahabu, ili mtu aweze kumfuata, atumie nguvu, atumie akili, na mpaka mtu akija kikaa iseme yes, da, huyu mtu ni mgumu. Kwa hiyo iwe hivyo. Mimi nampenda sana na tunamsaidia kwenye kazi zetu, na Mungu atambariki, atafika pale ambapo panatakiwa kufika, ila ajichunge, ajiheshimu, ajue thamani yake kama mwanamke. Yeah.
Tumeona pia wasanii wengi wanaingia kwenye biashara sasa hivi. Pengine ni muda mwafaka wa wewe kuizungumzia biashara yako.
Ya, mi biashara yangu, mi long time niko kwenye biashara ya masofa. Mi ni fundi carpenter, natengeneza sofa, nafanya designing indoor, hizo interior nafanya zote hizo za mapazia, nini, kudesign nyumba, kuchora ramani, ndio kazi zangu ambazo nafanya long time kabla sijaingia kwenye sanaa. Kwa hiyo bado watu wanajua hizi kazi ni za kwangu, na wakaribisha nije niwatengenezee vitu vya ndani, makochi, vitanda, hivyo kama kawaida.
Ofisi inapatikana wapi?
Kigamboni, kwa Kigamboni Mji Mwema pale, ukishafika Mji Mwema utapiga simu yangu utanipata. Yeah.
Mawasiliano yako?
Namba yangu ya simu sasa, namba hii inayotoa labda ni ya ofisi.
Ya ofisi, nazungumzia ofisi.
Yeah, 0688 82 82 22.
Okay.
Yeah.
Na wanaweza pia wakakufuata kwenye ukurasa wako wa Instagram pia.
Instagram ya Tino Muya, Instagram pale wakija tu pale wananiona basi wanaingia. Yeah.
Neno moja la mwisho bro.
Mimi nawapenda sana watazamaji na mimi najua wananipenda, na toka nimeanza game ya sanaa sijawahi kuharibu. Wenyewe wanajua. Kwa hiyo waangalie Maisha Magic Bongo channel namba 160, waangalie kazi yetu ya Pazia ambayo inaonyeshwa Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Kama huna kingamuzi cha DStv, nunua leo kingamuzi cha DStv ili uweze kuangalia kazi zetu ambazo tunazirusha pale, kazi nzuri zenye quality, zenye mafunzo katika maisha. Karibuni sana.
Mi bro ni miongoni mwa wasanii wako, yani huwa napenda sana chenye unakifanya kwa sababu huwa unauvaa uhusika. Yani ile cast ambayo unapewa huwa unaivaa vizuri zaidi. So hongera sana.
Nashukuru sana bro. Shukrani sana.
Pamoja, pamoja sana.
Na Mungu akubariki pia.
Pamoja sana.
Okay.
Karen, cha mwisho.
Cha mwisho ni kwamba na tunawashawishi watazamaji wetu na mashabiki zetu wazidi kutufuatilia, na ambao bado hamna kingamuzi cha DStv tunaomba mnunue vingamuzi vya DStv na muweze kulipia channel inaanza 19,900. Mnaweza mkapata vipindi vyote, tamthilia zetu zote zitaonyeshwa pale. Kwa hiyo na mimi mkitaka kuendelea kuniangalia mtanipata kwenye Instagram yangu Karen Simba, na ukitaka kunipata kwenye Twitter ni hiyo Karen Simba, Snapchat Karen Simba.
Shukrani sana.
Asante.
Pamoja bro.